Hamjambo, kitabu chetu ni Ndoto ya Halima. Yaliyomo: ukurasa wa 4, mazingira yetu. Ukurasa wa 6, watu na makazi. Ukurasa wa 7, bahari na fukwe. Ukurasa wa 8, misitu. Ukurasa wa 9, ndoto ya Halima. Ukurasa wa 10, uharibifu wa bahari. Ukurasa wa 14, uharibifu wa miti na misitu. Ukurasa wa 16, uharibifu wa fukwe. Ukurasa wa 18, uharibifu wa vyanzo vya maji. Ukurasa wa 20, taka. Ukurasa wa 22, tufanye nini? Ukurasa wa 31, mazoezi. Ukurasa wa 32, faharasa. Mazingira yetu. Mazingira ni nini? Mazingira ni jumla ya mambo yanayomzunguka kiumbe. Mambo hayo ni kama vile maji, hewa, anga, mimea, majabali, udongo, makazi, watu na wanyama. Mazingira ya sehemu ya Shangani. Tukitunza mazingira yetu, yatatutunza. Tukiharibu mazingira, tutaharibikiwa na sisi. Watu na makazi. Watu na makazi ni sehemu ya mazingira. Makazi hutuhifadhi dhidi ya jua kali, mvua, upepo na wanyama wakali. Bahari na fukwe. Watu hutumia bahari kwa usafiri na uvuvi. Bahari hutumika kwa utalii na mapumziko. Fukwe za bahari zina mikoko inayopendeza na mchanga mweupe unaovutia. Baharini kuna matumbawe ambayo ni mazalia ya samaki. Mikoko na matumbawe huzuia mmomonyoko kwenye bahari na fukwe zake. Mojawapo ya fukwe za Zanzibar. Misitu. Kimapunju wa msitu wa Jozani. Misitu ni sehemu ya mazingira. Visiwani Zanzibar kuna misitu mikubwa ambayo ni Jozani uliopo Unguja na Ngezi uliopo Pemba.
Misitu hii ni ya kuvutia kutokana na wanyama wengi waliomo humu. Kimapunju ni mnyama wa msituni anayepatikana Zanzibar tu. Watalii wengi huja Zanzibar kuangalia wanyama waliopo kwenye misitu hii. Ndoto ya Halima. Halima anaishi Zanzibar, mji wa Vuga. Siku moja Halima alikuwa amelala. Akiwa usingizini aliota ndoto. Ndotoni aliota akatembelewa na kasa.
Halima, mimi ni kasa. Nimekuja twende nikuoneshe binadamu anavyoharibu mazingira.
Halima anaota. Uharibifu wa bahari.
Kwanza tuanze na matumbawe. Matumbawe ni mawe ambayo samaki hujihifadhi na kutaga mayai yao.
Ndiyo, matumbawe pia ni kinga dhidi ya mawimbi makubwa na vimbunga. Vilevile, matumbawe ni kivutio cha utalii ambacho huingiza fedha za kigeni.
Sawa kabisa Halima. Haya, tazama nyavu zile za matundu madogo madogo. Hata watoto wa samaki wanavuliwa kabla hawajakua.
Jamani, angalia wanatumia baruti na sumu kuua viumbe hai baharini. Samaki wote wakimalizika, tutakula nini?
Uvuvi wa kutumia baruti na sumu unaharibu maeneo ya mazalia ya samaki, huua samaki wachanga, huweza kusababisha ugonjwa wa saratani, kansa, kwa watakaokula samaki hao. Tukikata miti kiholela, mvua itapungua.
Bila shaka tutakosa kitoweo kizuri.
Haya, ona mikoko inavyoharibika. Mazingira yanaharibika kutokana na kukatwa kwa mikoko.
He, ona kule mafuriko.
Uharibifu wa mazingira husababisha mafuriko.
Mikoko. Mikoko ni muhimu sana kwa viumbe vyenye uhai waishio baharini. Ni sehemu ya malisho, mazalio na makuzi ya samaki. Mikoko ni muhimu kwa binadamu. Inazuia maji na mmong'onyoko wa sehemu za fukwe. Inazuia mafuriko. Tukikata miti kiholela, yatatokea mafuriko na maporomoko ya ardhi wakati wa mvua na ukame wakati wa kiangazi. Uharibifu wa miti na misitu. Tukikata miti kiholela, Mazao yatapungua, chakula kitapungua, njaa.
Lakini Kasa, bila kukata miti na kuchimba mawe, tutajengaje?
Inabidi kudhibiti. Kwa nini mnapenda kukata na kuchoma miti? Mbona hampandi na kutunza miti? Ili tuweze kukata miti, inatupasa kupanda miti mengine zaidi.
Tukikata miti kiholela, mvua itapungua, tutapata mafuriko na maporomoko ya ardhi wakati wa mvua na ukame wakati wa kiangazi. Bila mizizi ya miti, ardhi itakosa rutuba na itamong'onyoka. Wanyama, wadudu na mimea ambayo ni muhimu katika maisha yetu itapotea.
Ona hata minazi inavyokatwa.
Du, ni kweli minazi inatupatia madafu, nazi na mafuta, lakini imekatwa kiholela, tutaishije?
Si nilikwambia katika kupigania maisha ya leo mnabomoa ya kesho na kesho kutwa.
Karibu kila mtu anahusika na kukata miti na kuchimba mchanga. Waziri anayehusika na misitu Zanzibar. Faida za nazi. Nazi inatumika kwa kupikia chakula kama wali na mboga. Mafuta ya nazi yanasaidia kufanya ngozi na nywele kuwa laini. Uharibifu wa fukwe.
Unaona Halima, kuchimba mchanga hasa ufukweni husababisha mmomonyoko mkubwa wa ardhi.
Ni kweli. Hebu ona mashimo yale.
Tunaharibu fukwe. Kila mwaka Unguja wanachimba wastani wa tani 241,682 za mchanga. Pemba wanachimba tani 18,269. Mpaka sasa zaidi ya hekta 672 za mchanga zimebaki hekta 14. Mchanga huu hautoshi kukidhi mahitaji ya mchanga kwa miradi mikubwa ya serikali, mbali na mahitaji ya wananchi. Hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haipo tayari kuona kuwa vizazi vijavyo vinaachiwa ardhi yenye mashimo tu, isiyokuwa na rutuba au isiyofaa kwa matumizi mengine. Ikibidi, itaagiza mchanga kutoka nje. Kuna baadhi ya nchi zimepiga marufuku kabisa matumizi ya mchanga isipokuwa kwa shughuli maalum. Sasa wananchi wa Zanzibar imefika wakati wabadilike.
Tutumie mali asili haba ya mchanga kwa nidhamu ya hali ya juu na kuibakisha pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Waziri anayehusika na mali ya asili Zanzibar 2017. Uharibifu wa vyanzo vya maji.
Mbaya zaidi, watu wanajenga kando kando ya vyanzo vya maji. Maji yanapungua au kukauka kabisa.
Ni kweli, tulisoma jana. Wanachafua maji kwa kutupa takataka, kufua na kuoga.
Kuchimba vyoo karibu na maji. Ona mto unavyoingia uchafu wa choo.
Naona. Ndiyo maana mdogo wangu aliumwa sana mwaka jana kutokana na kunywa maji ya mto bila kuchemsha.
Uchafuzi wa maji. Taka.
Hebu uona mtaa ulivyoharibika.
Umejaa taka, harufu mbaya na nzi wengi.
Taka zinatuua na zitawaua na nyinyi.
Una maana gani?
Kwanza, uchafu huleta magonjwa, lakini pia plastiki ni hatari sana. Kwa mfano, hii mifuko ya plastiki inachukuliwa na mawimbi, kisha samaki na sisi kasa tunakula bila kujua. Kaka zangu wawili walikufa kwa sababu ya mifuko ya plastiki ilijisokota ndani ya matumbo yao.
Du, pole kasa. Hata ng'ombe wa jirani yetu alikufa kwa kula mifuko ya plastiki.
Tufanye nini?
Sasa kasa, sisi watoto tunaweza kufanya nini kuzuia uharibifu wote huu?
Kuna vitu vingi sana vya kufanya, Halima. Hebu tazama bango lile, kisha uanze na vichache.
Tunza mazingira, fanya yafuatayo. Ya kwanza, punguza matumizi ya miti. Ya pili, panda miti. Ya tatu, safisha mazingira. Ya nne, acha kuharibu vyanzo vya maji. Ya tano, acha kutumia mabomu ya sumu kuulia samaki. Ya sita, acha kutumia nyavu zenye matundu madogo kuvulia samaki. Ya saba, acha kuchimba mchanga ovyo. Ya nane, acha kukata miti ovyo. Mara Halima alishtuka kwa hodi ya mama yake.
Halima, hujaamka? Utachelewa skuli.
Jamani, rafiki yangu Kasa amekwenda wapi?
Kasa? Kuna nini Halima?
Oh, mama, nilikuwa na Kasa. Amenionyesha tunavyoharibu mazingira na athari zake.
Bila shaka ulikuwa unaota. Naona umepata ndoto ya maana sana. Naomba ukawasimulie wenzio skuli.
Sawa mama, nitamuomba mwalimu ili nifanye hivyo.
Alipofika skuli, Halima alimsimulia mwalimu kuhusu ndoto yake. Mwalimu alimpa nafasi Halima asimulie darasani.
Asante mwalimu. Jana usiku nilipolala, niliota ndoto nikiwa na Kasa. Kasa akanionyesha binadamu tunavyoharibu mazingira. Hivyo basi, napendekeza tuanzishe chama cha kutunza mazingira. Chama chetu tukiite Mashujaa wa Mazingira. Alama yetu iwe ni kasa. Kasa ni mfano mzuri wa athari za uharibifu wa mazingira. Wanaangamia kila siku kutokana na uharibifu wetu wa mazingira.
Wanafunzi wote walihamasika, waliamua kuchukua hatua. Halima na mashujaa wenziwe wa mazingira walihamasisha wazazi na jamaa zao kushiriki katika kutunza mazingira. Kwa pamoja walisafisha fukwe na mitaa. Walitunza vyanzo vya maji kwa kupanda miti. Walitumia mbolea ya mboji badala ya mbolea za kemikali. Mboji ni mbolea inayotengenezwa kwa majani yaliyooza. Wakati mwingine huongezwa vinyesi vya wanyama. Pia walitoa na kupata elimu zaidi ya utunzaji wa mazingira. Elimu hiyo waliitoa na kuipata kupitia redio, magazeti, televisheni na mabango. Redio. Tusitumie mabomu kuvua samaki. Magazeti. Tulime kilimo cha kutumia matuta kuepuka mmomonyoko wa udongo. Televisheni. Tusiharibu mazingira kwa kuchoma moto. Mabango. Mazingira ni muhimu. Mazoezi. La kwanza. Je, ni vitendo vipi kati ya hivi vinaharibu mazingira? Utafanya nini kuepuka uharibifu huo?
Ya pili, utunzaji wa mazingira una faida zipi? Taja faida tano. Faharasa. K A N D O. K A N D O. Kando kando. Eneo linalozunguka sehemu au kitu fulani. K I H O L E L A. Kiholela. Ovyo ovyo. M A T U M B A W E. Matumbawe. Mawe mepesi yanayopatikana baharini. M B O J I. Mboji. Mbolea inayotengenezwa kwa majani yaliyooza. Wakati mwingine huongezewa vinyesi vya wanyama. M I K O K O. Mikoko. Miti inayopatikana ufukweni. M M O N G O N Y O K O. Mmong'onyoko. Maporomoko ya udongo katika ardhi yanayotokana na kukatwa kwa miti na uchimbaji wa mchanga.